Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimefika kwa wanafamilia wawili ambaye ni Aisha pamoja na baba watoto wake au baba kija wake, kwa sababu kwa sasa hivi Aisha ana ujauzito wa miezi 4. Nimefika hapa kuja kuwatembelea baada ya kupokea taarifa kwamba kuna binti pamoja na mtu wake ambaye ni vijana wadogo. Kwa mfano, Aisha ana miaka 16 lakini huyu ana miaka 22, si ndio? Hawa wote wapo kwenye mahusiano na wanaishi pamoja, na hapa ambapo napaona ndipo ambapo wanaishi. Haya ndo mazingira ambayo wanaishi. Hichi ndo chumba ambacho pia wanaishi. Ukitazama pande zote za nyumba unaona jinsi ambavyo mazingira yapo. Wameamua kuchaguana, wakaamua kuanzisha maisha ama kufanya safari yao ya maisha, na sasa hapa wameanza rasmi. Na bahati mbaya au nzuri tuseme kwamba wameanza maisha wakati huo wanaenda kukutana na jukumu kubwa la kuwa walezi wa mtoto wao ajaye, kwa sababu tayari Aisha ni mjamzito. Ni binti mdogo kiuhalisia, mpaka kufikia hatua ya kubeba ujauzito amekutana na mazingira magumu tofauti tofauti, ikiwemo kuwa mtoto wa kurushwarushwa huku na kule kwa sababu ya wazazi kutokuishi kwa pamoja. Mengi atakwenda kutusimulia Aisha, atuambie imetokea nini mpaka sasa yuko hapa. Lakini yote kwa yote, hawa wanapendana, wameamua kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuyaanzisha maisha yao. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Uko katika hali ya mawazo sana. Ulivyokuja kule hivyo hivyo na sasa hivi naona tama nini, ni kama mtu ambaye ana mawazo sana. Ni kweli hichi ninachokisema ama
Kweli nina mawazo.
mawazo ya nini?
Na mawazo tu ya maisha yangu napitia nini changamoto. Ndio yananifanya mpaka niwe na mawazo.
Sawa, labda tutajie majina yako sasa. Unaitwa Aisha nani? Alafu tujue pia na umri uliotaja ni sahihi.
Naitwa Aisha Juma Salum na miaka 16.
Miaka 16. Umezaliwa mwezi wa ngapi?
Nimezaliwa mwezi wa 3.
Na okay, kwa mwaka huu mwezi wa 3 ndio umetimiza miaka 16. Okay. So mpaka sasa imepita miezi 3 toka umeingia miaka 16 sasa.
Ndiyo.
Sawa. Aha, ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Mimi baba yangu ana watoto wanne ambao kila mtu ana mama yake, na mama yangu ana watoto watatu ambao kila mtu ana baba yake. Kwa mama yangu mimi ni wa pili na kwa baba yangu mimi ni wa tatu.
Sawa, ukuaji wako ulikuwaje? Umeishi maisha ya aina gani? Ulikuwa unakaa kwa baba ama kwa mama ama ulikuwa unaishi kwa wazazi wako walikuwa wako pamoja?
Ukuaji wangu mimi sikuwa na sehemu maalum ya kuishi, yani sikuwa na mtu maalum, sio baba wala sio mama. Nimeishi tu na mama zangu wa kufikia, mara na ambao mama yangu mdogo, mara bibi yangu, yani hivyo, yani nimeishi tu mbali na wazazi wangu, sijaishi na baba sana wala sijaishi na mama sana.
Ilikuwaje? Labda tusimulie hatua kwa hatua sasa. Umeishi na mama akifikia kivipi?
Baba yangu mimi alitengana na mama yangu kipindi niko mdogo. Nipo mdogo sana, yani hata kunyonya sijaacha.
Makadirio kama miaka 2 hivi.
Hata sijafika. Mama yangu aliamua kuondoka, akaondoka kijijini kwa mama yake Mtwara. Nikaenda nikaishi na bibi, akaniacha huko, nimeishi naye mama yangu mpaka nilivyoacha kunyonya, nikaishi na bibi yangu. Nimeishi naye mpaka bibi yangu akanianzisha shule, nimesoma chekechea. Likizo ya mwezi wa 6 babangu akaja kunichukua, akaja kuomba anichukue nije niishi nikae naye likizo afu atanirudisha. Mamangu alikataa, lakini bibi yule alimlazimisha. Kwa hiyo bibi alichofanya tu kafanya binadamu, akamruhusu baba, akaniruhusu niondoke na baba kuja mjini. Nimekuja mjini, nilivyokuja huku baba akakataa kunirudisha, akanianzisha tena process za kunisomesha huku. Muda huo nimemkuta huku ana mamangu mwingine ambaye ni mamangu wa kufikia. Nikaishi naye hivyo hivyo, nimesoma hapo, nimesoma Yombo, nimeishi na mamangu wa kufikia, nimeishi naye. Mazingira yangu yalikuwa magumu kutokana na mamangu mwenyewe nilomkuta, yani alivyo alikuwa mwenyewe anipendi, ananichukia. Nimeishi naye hivyo hivyo, Nimekomaa naye. Babangu alikupo fundi magorofa na site zake nyingi zipo Mbezi. Kwa hiyo nakuta akienda Mbezi huko kujenga gorofa mpaka amalize, yani anakabidhiwa na ulinzi kabisa mpaka amalize kujenga, unakuta anakaa kwa mwaka anaonana naye hata mara moja mara mbili babangu. Sasa akija pale nyumbani nikupona kwanza nazuiwa kukaa ambapo anakaa babangu, yani kumwambia hali halisi naishi naye na mamangu, ile alikuwa ananikataza, ananiambia mtoto wa kike huwezi kukaa na baba yako nini, kaa na mimi uangalie ninavyopika. Nikaa nakubali hivyo hivyo, naishi naye. Siku nikipata nafasi nikimwambia kama hivi baba mwenzio mazingira naishi hivi na hivi, babangu ananitia moyo, ananiambia vumilia. Sasa hivi namaliza kujenga mimi mwanangu, tutakuja tutaishi wote, tutapata pa kuishi nini, tutakujengea, tutakaa. Nimeridhika na hiyo hali, mimi nimeendelea kukaa na hivyo hivyo, babangu yupo site, mimi nimeishi na mama kufikia mpaka nilipofika darasa la sita. Nilipofika darasa la sita nikashindwa kuvumilia, nikamwambia mama yangu. Nikampigia simu mama yangu Mbagala, nikamueleza hali halisi iliyokuwepo, maana nilikuwa nashindwa hata kumwambia. Japo kila Ijumaa nilikuwa nikirudi shule naenda Ijumaa, Jumapili narudi. Nikashindwa kumwambia, yani ndio hivyo nilikuwa naogopa. Kwa hiyo nilipofika darasa la sita nikaona sina namna, nikaanza kujitambua, nikamwambia mama yangu. Mama yangu akaja akanichukua, nikakaa, nikamaliza shule ya Mbagala, Mbagala Kuu hapo.
Maana yake ulihamishwa sasa.
Mama yangu akanihamisha, nikakaa na mama yangu, nikamaliza la sita na la saba. Nilivyofika la saba babangu akanitaka tena, akamwambia namtaka mwanangu nije nimsomeshe aje kusoma huko sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4 amalize mwanangu akiwa na mimi, mimi nishamaliza kujenga. Mama akakubali, akamwambia baba, akamwambia mama, nimejenga gorofa langu la Mbezi, nimekabidhiwa hela zangu zote, nimehifadhi benki. Niletee mwanangu, nitamhudumia kila kitu, nitaishi naye. Mama akakubali hivyo hivyo. Mama natoka pale kwa mama, mama akaniambia sasa hivi ushakuwa mkubwa, unaweza kukabiliana baadhi ya mambo yamekuta amekutokea, amekufanyia hivi, usikubali, ongea naye, kaa chini na baba yako muelekeze. Amekufanyia hivi, tafuta simu, nipigie simu uniambie. Nikamwambia sawa. Kweli nimetoka kwa mama yangu nikaja kwa babangu. Akanigaramia kweli kila kitu, nimeanza form 1, kaninunulia uniform, kila kitu kaninunulia. Nikakaa na yule mama kufikia, lakini nilivyorudi awamu ya pili, mamangu yule aligawa kila kitu cha ndani. Yani alikuwa anagawa, yani masufuria nipike peke yangu, kama baba akitaka kutuma hela hivi, yani nitume peke yangu. Na hata hivi pamoja baba alisema ataka na mimi, bado babangu alikuwa hakai pale nyumbani. Alikuwa anaishi, yani ana sehemu zake, ana sehemu maalum. Leo anaweza kumkuta anaishi Keko, leo anaishi Mbezi, na huko kote anakoishi anakuwa na wanawake zake ambao anaishi nao, aishi peke yake. Yani nani anakuwa na wanawake wengi, kila sehemu anakuwa na wanawake.
Kwa maana yake kawapangishia kama kwake, anatoka hapa na hamia huko.
Yani sasa pale tunapokaa sisi pale, kutokana na roho sasa ya yule mwanamke wenyewe alikuwa hawaelewani. Kwa hiyo nashinda naye mimi, yeye anakuwa ashindi pale, anashinda na wanawake zake huko alipo. Nimekaa naye yule mama, nimevumilia hiyo hali ya kugawa kila kitu. Ikafika hatua sasa babangu akawa amekata, yani akanitumia, yani atumi sasa hela, afanyi chochote pale nyumbani, maana anashindwa. Atume hela huku, atume hela huku. Aka yani atume sasa, kama kutuma anamtumia tu mkewe, mimi niko nakaa hivyo hivyo naishi na yule mama. Siku nimekula haya sijala, yani nimekula yani ni juu yangu mimi sasa. Na hapo sasa pamoja na ongea hayo, mamangu alipata dharura tena, aliondoka kijijini, mama yake alifariki. Aliondoka kijijini, alienda Mtwara. Kwa hiyo nimeishi hivyo hivyo, nimezoeana na hiyo hali, nikaja nikakaa yule mama sasa, mama ambaye naishi naye mimi yule wa kufikia, akaja akapata msiba, mama yake alikuwa amefariki. Mama yake alikuwa anaumwa kwanza kabla ya kufariki, akaondoka Mtwara. Alivyoondoka pale Mtwara, nikabaki peke yangu mule ndani. Nimeishi, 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 nimekaa peke yangu hivyo hivyo. Akaja yani baada ya kwenda Mtwara, alikuwa na mtoto wa dada yake, maana mama alikuwa ni mgumba azai. Akamleta mtoto wa sijui ni dada yake, sijui ni mdogo wake, mwenyewe alikuwa anamuita mama mkubwa, sijui mama mdogo, akamleta pale. Huyu msichana alomleta hapo alikopo ana watoto wawili, ila alikuja pale naye mmoja, na watoto wawili, mmoja alikuwa mkubwa tu kama darasa la 4 hivi, afu yule mwingine alikuwa bado hajaanza naye shule. Akaja kuishi pale. Alivyokuja pale akaniomba, akaniambia je, nimeongea na mama, akaniambia nije nikae hapa na safari ya kwenda Tanga, nataka nikae kwa muda. Nikamwambia sawa. Nikaishi naye mule ndani, nikaishi naye. Lakini zikapita kama yani imepita hata wiki haijaisha, akamleta mume wake mule ndani, ambako ndio chumba cha babangu mimi mzazi, na ndio chumba ambacho alichotoka mamangu mimi mzazi, akaniacha humo mpaka nimekuja nikamkuta mamangu akufikia, akamleta mwanaume wake wakawa wanaishi mule ndani. Mimi nikalala chini, yeye na mwanaume wake analala juu kitandani. Nikavumilia hiyo hali. Aliniambiaje, mume wangu huyu anafanya kazi ya mkoani, Anasafiri mikoani. Kwa hiyo ataishi hapa kama siku mbili siku tatu tu, afu ataondoka. Nikakubali. Nikaa nalala chini kabisa sakafuni, lakini pamoja na hapo kaja tumeelewana kama siku chache tu. Baada ya siku zilizokuwa zinaendelea nikanaishi kama nilivyokuwa naishi na mama yake. Anakuja pale chakula anagawa. Yaani anagawa chakula na aliniona kama mimi pale kipindi kile mwanafunzi, afu ndo nikopo nishaanza kukwama maana baba alishasitisha matumizi. Nilikuwa nishaanza kukwama shule sasa naenda nini ninavyojisikia yani mpaka baba atume hela hivyo yani. Kwa hiyo mwenyewe nikajiongeza, nilipata hela, nikawa nafanya biashara, nikawa nakaanga clips naenda nazo shule, nauza napata nauli naenda shule. Muda huo sio kama babangu hela hana, babangu ana hela.
Na hata kwake anaishi maisha ya kitajiri ama?
Hata kwake anaishi maisha mazuri tu, hata ukienda kwake hivi anaishi maisha mazuri. Ikafikia hatua hata siku nasema ngoja leo niende nikamsalimie baba. Yaani nikifika tu pale maneno anayoyaongea na baba sasa, unakuta anatukana matusi, yani anatukana tu bila sababu za msingi.
Kwani wewe ulichukizana nini na baba yako hasa?
Asijachukizana chochote.
Kwa nini sasa hatukani?
Hapo ndo nikopo sijui. Lakini ila alikopo nalo. Bahati nzuri tu ile nyumba tukopo tunakaa naye ni ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mwa. Ni nyumba tumeishi kama nyumba ya familia. Kuna bibi humu ambaye nimezoeana naye, yani bibi mwenyewe nimemzoea bibi yangu, kuna shangazi zangu nini. Wenyewe ndo yani ndo ndugu zangu sasa. Ndo nimeishi nao hivyo. Sasa nikisema siku ngoja leo niende nikamsalimie baba au nipige simu tu nimsalimie baba. Yaani inakuwa ni kosa, baba anatukana matusi makubwa makubwa, yani anatukana mpaka bibi ananiambia achana naye, mwache, usimtafute, labda sasa hivi amegombana labda na mama yako kwa vile alivyokuwa kwa kijijini na hivi kosa kwa vile wewe ulivyorudi hapa mama yako hajapenda nini hivyo yani. Nikawa nimeishi naye, nimeishi hivyo hivyo sasa kibishi nimeishi. Kipindi hiko sasa niko form 1 hapo. Shule sasa siendi, naenda ninavyojisikia yani. Akifika siku akituma hela kama hivi ananitumia kama 5,000, ananiambia hiyo ya shule ya wiki. Sasa hapo ananihesabia na hela yake ya kula. Nikimpigia yani zile siku za wiki imeshaisha. Anaanza tena kuongea, ataongea, ataongea maneno kibao, anaongea hela amenitumia sijui nini. Nikawa
Kwa kawaida huwaga anakutumia shilingi ngapi kwa wiki?
kwa wiki alikuwa ananitumia 5,000. Ndio hiyo hiyo, yani hapo aongezi afanye chochote 5,000.
Alafu anajenga magorofa.
Alafu hapo ndo anafanya kazi yake kubwa, yani anajenga magorofa na kazi anapata, yani hawezi kukaa bila kufanya kazi babangu. Unakuta yani nyumba zake anazozipanga hapangi nyumba hivi ya kawaida, yani anapanga nyumba kubwa tu. Anaishi yule kama umu, yani kila anapotoka anakuwa na mwanamke wake.
So kabla ya kwenda mbele, hayo magorofa nani hiyo pesa anayokupa 5,000 kwa wiki, wiki maana yake ya siku 5 zile siku za shule, si ndio?
Siku 5 za shule na yani anakula hapo hapo.
Maana yake unaitumiaje kwa siku, yani unakuwa unatumia shilingi ngapi?
Kwa siku sasa pale nikopo sina namna, 400 itabidi nifanye nauli niende nayo shule. Kule shule nilikuwa nasoma tulikuwa tunatoa 100 za kuchangia walimu. Kwa hiyo kwa siku shule nilikuwa naenda kama hivi na 500. Alafu nikirudi pale inayobaki sasa ndo mwenyewe nitajua mwenyewe napanga vipi ratiba. Ndio hivyo sasa unakuta muda mwingine shule nilikuwa siendi kutokana na hela haikidhi mahitaji. Nikaa nimebaki hivyo hivyo. Ikafikia hatua yule bibi nilikuwa nakaa naye pale akashindwa kuvumilia, akamtafuta, akamwambia unavyofanya Juma sio hivi, yani hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuja akamwambia, lakini naye akamwambiaje? Kwanza sasa hivi namalizia kujenga nitakuja kukaa na mwanangu. Akakubaliana mwenyewe na bibi, bibi akakubali akamwambia sawa. Kipindi hiko ndo naishi sasa na huyu msichana ambaye yeye ni mtoto wa mamangu wa kufikia sasa. Afu yeye tena humo humo anaishi na mtoto wake, anaishi na mume wake. Nimeishi nao hivyo hivyo kwa changamoto, kwa changamoto. Kuna siku baba, yani baba akija kama hivi kusalimia pale, unakuta yule msichana amsalimie babangu. Sasa sijajua kama ni mama yake ndo alikuwa amemkataza amemwambia asimsalimie yani. Afu sijajua kama mama yake alimleta yule kwa kumkomoa kutokana na mimi kwa vile baba ametaka nije nikae pale, afu yeye alikuwa hataki, nilikuwa sijui. Lakini ndio hivyo babangu alikuwa akija pale hamsalimii nini, anatoka pale anaenda kuoga, kutoka hapo anaingia tena kwenye chumba chake yuko yuko, yani analala kitandani kwenye kitanda chake. Lakini alikuwa hamsalimii afanye chochote. Nimeishi kwenye mazingira hayo mpaka siku mwenyewe sasa na mimi nikachoka. Nikamwambia yule mdada, mimi mazingira haya sitayaweza. Kwa sababu watu mfano ukipita huko njiani wanamtoa akili babangu, wanasema ni yule anaishi kwenye chumba cha babake na yule mwanaume anaishi kwenye chumba cha babake mkwe, yani analala kabisa kitandani, Yani haufi chochote, anaingia anatoka, yani afu alikuwa hana kazi ya kufanya, hamna cha magari ya mkoani wala nini. Na mwanaume naye alifikia hatua sasa hata watu majirani pale hawasalimii, sasa akawa ametengeneza CV mbaya. Kwa hiyo na mimi nikaenda nikashindwa. Nikamwambia bwana, wewe ulifika hapo ulisema una safari ya kwenda Tanga, ulisema na mwanaume wako anafanya kazi ya magari ya mkoani. Kwa hiyo panganikeni muondoke, mniache kama mlivyonikuta kwenye chumba changu. Hivyo fika hivyo akampigia simu mama yake kijijini sasa. Alivyompigia simu mama yake akaanza kuongea, akamwambia mpe simu Aisha. Akaongea na mimi. Alivyoongea na mimi akanisema, wewe unafikia tu unawafukuza kama wewe kama nani kwenye chumba changu si nini, akanaongea maneno kibao. Kaongea, bibi akamwambia nipe hiyo simu. Bibi sasa ambayo ni mwenye nyumba. Akapewa simu, akaongea naye, akabishana naye, yani waligombana kabisa, ugomvi mkubwa. Alimwambia wewe utamruhusu vipi mwanao akae kwenye kichumba cha mkwe wake? Anamleta mwanaume. Yaani ugomvi tu ulitokea mkubwa pale. Yule mama alichofanya akamwambia hamna namna. Akamwambia aende huko Tanga alikokuwa anataka kwenda, akaondoka. Akaniacha peke yangu. Pamoja na kuniacha peke yangu, vile vile nikimpigia simu baba akawa anatukana matusi. Yaani sasa sijui yani
Yaani matusi yake yamelenga nini? Kwamba usimpigie simu, hataki.
tafute yani matusi yake ndio alikuwa analenga hivyo, alikuwa yani anatukana matusi makubwa. Mpaka kuna kipindi kabisa anafikia tu anaongea kabisa, kwanza mimi sio baba yako, si mtafute baba yako. Alikuwa anaongea hayo maneno. Sasa sijajua yani da ilikuwa sababu nini, nilikuwa sijui. Nikiongea tu pale nalia, bibi ananibembeleza hivyo yani. Sasa bibi naye alienda akashindwa, akampigia simu, akamtafuta kwenye namba ngeni. Ilifika tu sasa apokee. Alafu akiniangalia pale mimi ni kama hivyo mazingira yale, bibi akashindwa. Akampigia simu kwenye namba ngeni, yani akamwambia itabidi uje nyumbani hapa, itabidi tukae chini tuongee. Kweli hiyo siku baba akaja, alivyokuja akamwambiaje, huyu mtoto itabidi umchukue umpeleke kwa mama yake. Baba akakubali, akasema sawa, namtoa hapa nampeleka kwa mama yake. Ataenda kuishi na mama yake, gharama nini, wakitaka hiki nitawatumia, wakitaka hiki nitawatumia. Bibi akakubali. Akasema Aisha, unatoka hapa unaenda kwa mama yako. Kama atakupeleka sehemu nyingine mimi uje uniambie. Nikamwambia sawa. Kweli tumetoka pale, hajanipeleka kwa mama yangu. Akanipeleka kwa mtu ambaye akaniambia mimi huyu ni mama yako mdogo. Nikakubali. Sikujua mama yangu mdogo kivipi, lakini mwenyewe anavyosema nina dada yangu wa kwanza ambaye amezaa na mwanamke mwingine, yule yeye ndo mama yake mdogo. Kwa maana mimi nilikuwa najua yule ni mama yangu mdogo kupitia dada yangu yule Sofia yule wa kwanza, kwa hiyo ni mama yake mdogo na mimi mama yangu mdogo. Nimeishi naye yule mama siku kadhaa hivi, alikuwa mtu mzuri tu, nimeishi naye. Nimeishi naye kama mwezi wa pili, nimeanza kuishi naye mwezi wa pili mwishoni mpaka mwezi wa tatu mwezi wa Ramadhani nikaishi naye. Sasa ila bahati nzuri kipindi nakaa pale alipata sehemu alipokuwa anajenga sio mbali na pale, alipopata site ambayo alikuwa anajenga sio mbali na pale. Kwa hiyo nikitaka hela kama hivi niko naenda nafuata hela pale kazini kwake jioni saa 12 kama hivi, narudi nyumbani tunapika hivyo tunakula. Ikaenda alivyomaliza pale akaondoka. Alivyoondoka sasa nikawa sielewi kama ni hela kweli alikopo atumi, maana yule mama naye alienda akabadilika roho, akawa ananitangazia mtaani, yani anaongea ananiambia sijui sina wazazi, sijui wazazi wangu wamenikataa, yani alikuwa anaongea, yani akikaa anachojisikia kuongea anaongea. Mpaka hivi dakika ya mwisho, mpaka hivi kabla hata sijabeba mimba, yeye alianza kutangaza kama mimi nina mimba lakini sina mimba. Yani kashaanza kutangaza, kashaambia watu ana mimba. Kwa hiyo nilikuwa sielewi kama kweli ni hela alikuwa anatumiwa au hela alikuwa hatumiwi, nilikuwa silijui hilo. Lakini nimeishi naye tu hivyo hivyo, nakuta hela akija pale ananiambia babako hajatuma hela hapa, hapa hamna hela kula, hamna hela chochote. Na yeye alikuwa na wasichana wake wawili. Mmoja ni mkubwa kipindi hicho alikuwa anasoma form 3, afu mwingine alikuwa anasoma darasa la pili. Huyo wa form 3 alikuwa na babake, naye babake naye alimkataa. Nilipofika mimi ndo niliwakuta kwenye process hizi hizi za kwenye yani wenye ugomvi wa kifamilia hivi, mpaka wakafikia hatua wameelewana. Baba akamkubali mtoto, akasema mtoto kwanza hela shule kula atakuwa anaenda kula kwake na hela shule atakuwa anampa. Akabaki pale na mtoto mmoja ambaye mtoto mmoja yani hana baba maalum, yani babake sisi tulikuwa hatumjui yani. Mwenyewe mtoto baba mjui, yani mama atakayempata huyo baba ndo akimwambia huyo ndo babako ndo huyo, mtoto anaamini ni babake. Kwa hiyo sasa imeenda hivyo, babangu sasa hatumi hela, yule mama nimekoma naye hivyo hivyo, nimekaa naye, nimekaa naye, nimekaa naye, nimekaa naye. Na hapo sehemu nilipokuwa nakaa Ndio nilikuwa nakaa jirani na huyu mwanaume. Ndio ni sehemu ambayo alinipeleka baba yangu. Nilikuwa nakaa naye jirani. Sasa huyu kipindi kile alikuwa anafanya biashara zake, ndio huyu alikuwa anatuhudumia sisi, yani anatulisha sisi. Huyu sasa.
Anakulisha wewe na nani?
Yani familia nzima.
Anawalisha kivipi yani?
Yani ndo anatuhudumia. Yule mama kwanza nyumba alikuwa amepanga haina tofauti sana na hii. Ni nyumba kwanza imebomoka. Kwa hiyo kuna huyu sasa alikuwa anauza genge. Yani ukitoka nje unakuta pale alikuwa na genge lake kubwa tu, genge yani kama duka lingine, alikuwa na vifaa vya dukani. Kwa hiyo unakuta yeye afu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Anatoa kama hivi, anatoa hela, nendeni mkanunue mchele hata kilo 2. Nendeni mkanunue mboga, samaki wala kubwa kubwa akipita wale makambale nini, ananunua, anatoa. Yani alikuwa anajitoa. Kwa kweli gengeni pale tukopo tuna yani tutaki chochote, tunaenda tunachukua.
Wakati huo bado hujaanzisha naye mahusiano?
Wakati huo sijaanzisha naye mahusiano.
Wala hajawahi kuambia kama nakuhitaji?
Wala hajawahi kuniambia kama ananihitaji.
Na wakati huo ulikuwa unasoma?
Hapo ni mwanzoni nimefika kwanza. Na kipindi hiko nilikuwa form 1.
Na ulikuwa unaagizwa kwenda kuchukua vyakula na huyo mama yako kwa huyu hapo nje ambapo ndo ulikuwa kuna genge lake, ama ni wewe tu ulikuwa ukitoka ndo unamwambia labda hatujala au hakuna chakula?
Mimi hiyo desturi nilikuwa sina kusema hatujala. Ila mazingira yetu halisi kwanza yule mama alikuwa yani ana mdomo mdomo, kukaa kimya hivi hawezi. Yani vile hali yake alikuwa nayo alikuwa ana. Yani alikuwa kama omba omba, yani alikuwa anashindwa kulizika na ile hali yake alikuwa nayo, alikuwa anapita anatangaza bwana sisi hatujala, sisi hatuna hivi, hatuna hivi, babake huyu si hivi, kwa sasa huyu anasikia. Alafu unakuta mwingine ni binadamu. Kwa nilimkuta kwanza, nimemkuta pale anahudumia vile vile hata hivyo. Niliwakuta pale anawasaidia. Na nilivyofika mimi, kwa hiyo mimi sio ikawa sio sababu mimi kufika pale ndio ikawa msaada uendelee, hamna. Mimi nimekuta pale anawasaidia. Kwa hiyo nimeendelea, nimekaa nao hivyo hivyo, ametusaidia, ametusaidia. Sasa nilivyofika mimi, yani kukaa kama kuna upendo fulani. Yani akawa kama anazidisha upendo wangu mimi. Ikawa chanzo sasa kwa yule mama. Akawa ananituma, nenda kamwambie hivi, kamwambie akupe hiki, nenda kamwambie hata hela.
Yani vipi? Vitaje tu vyote vilivyokuwa nakwambia vitaje.
Yaani akaniambia nenda pale gengeni, nenda kamwambia akupe nyanya, kamwambia akupe, yani anatajia zile bidhaa za ndani zile. Kamwombe na hela, mwambie sisi hatujala, mwambie babangu mimi hajatuma hela nini. Anaenda pale muda mwingine akamwambia nenda kamwazime, tutamrudishia. Yani alikuwa ananitusa mimi hiyo hali ngopo sijaizoea.
Labda alihisi wewe uko karibu na huyu kwa namna fulani ndio maana
Alikuwa anajua labda sisi tuna mahusiano.
akawa anayatumia mahusiano
Ehe, akawa anatumia sana, anatumia. Mimi vile nilikuwa sijazoea. Sasa unakuta nashindwa kwenda kumfuata huyu hapo, kwenda kumwambia bwana hivi njaa, basi akawa wananunia mule ndani anaongea. Yaani wewe unashindwa kwenda kumwambia kama sisi hatujala mule ndani tunashindana njaa kwa sababu yako, akawa anaongea hivyo. Nikawa nimeenda tu nimevumilia. Siku moja moja nikiamua kama hivyo namuomba, namwambia, ananisaidia. Na mwenyewe alikuwa ananificha, ananiambia kabisa kama mkiwa na shida unakuja unaniambia, maana yake mimi sitawezi, yani sitahisi kama nyinyi hapa mjala au hivi yani. Kwa sitajua. Kwa hiyo muda mwingine kama mjala unakuja unaniambia. Nikawa namwambia sawa, nakubali hivyo hivyo. Lakini mimi niko siwezi kukaa hivi. Yani na yale hata nishinde na njaa kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Wao wenzangu wanaweza katoka, waenda kuzura, mimi nikakaa zangu tu ndani nikashinda. Nikitoka pale hivyo yani. Kwa hiyo nikaa nimekaa. Ikafika hatua mule mwenye nyumba yani alikuwa anadai kodi, alikuwa anadai hela nyingi, sasa sijajua. Tukahama mule tukatoka. Kwanza hata kabla ya huko. Nipo yani hapo kwenye huduma hizo hizo. Huyu bwana huyu ndo alikuwa ananipa tena hela ya shule. Yaani ni kipindi nakaa hapo. Yeye ndo alikuwa anahudumia hela ya shule.
kila siku.
Kila siku ananipa hela ya shule. Alikuwa ananipa 2000 hela ya shule. Na ananisihi tu kwenda shule nini. Lakini mimi mwenyewe nilienda nikashindwa kwa sababu yani nilikuwa naona sina undugu naye. Sina chochote naye, sijuani naye, nimekutana naye tu pale. Anajitolea, ananipa hela ya shule, yani hivyo. Sasa yule mama ilikuwa muda wa kuingia ndani kama saa ngapi? Saa 12. Yaani saa 2, saa 1. Yaani anataka ikifika saa 12 muwe ndani. Yeye saa 2 anakuwa kashalala. Sasa vile nilikuwa nikirudi shule nashindwa kwenda kumuomba huyu hela. Muda huo sasa na baba anitumie hela, nashindwa. Kwa hiyo unakuta mpaka huyu akae mwenyewe aniite sasa njoo chukue na njoo chukue njoo niende pale ndo anigee nauli ya shule. Sasa muda mwingine nilikuwa naogopa. Nilikuwa nashinda sasa kwenda kutoka pale niseme yani nitoke hapa niende nikamwombe afu ndo kashatuambia ingieni ndani. Nikawa naogopa.
Kwa hiyo tukawa tunakaa tu hivyo, muda mwingine kama hivyo siendi shule, asubuhi akija kushtuka sipo, sijaenda shule, mwenyewe anashangaa, anaongea, ananiambia mbona jana hujaja kuchukua nauli ya shule. Mwenyewe nilikuwa sana naogopa sasa kwenda kumfuata, nikaona mazoea sasa yasiwe mengi. Nikaenda nikazoea naye hivyo hivyo sasa pamoja na kumzoea lakini nilikuwa namuogopa hivyo hivyo, kumuomba hela nauli kama hivi ya shule, kumuomba kitu anihudumie, hamna. Na kipindi hiko sasa hapo mamangu kasharudi, yupo hapo Mbagala. Ila sana yeye sikumwambia, yani sikumwambia chochote kuhusu mazingira nilikopo naishi. Ila mambo ya shule naye nilimshirikisha. Alikuwa ananiambia kama hivi basi hiyo Ijumaa wewe unakuja, yani unakuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unarudi. Nikamwambia sawa. Muda mwingine mamangu huko shule ananitumia mtu kwa sababu kuna wanafunzi wenzangu nakutana nao, ananitumia mtu ananiletea hela ya shule kama hivi. Ikaenda mamangu sana ni mtu wa mikopo, yani mamangu akafika akakwama, yani akashindwa sasa kunisaidia. Na mimi sasa nikaa nashindwa sasa, sijui nifanye nini. Sasa babangu hata sitaki, nikafika hatua sitaki hata kumtafuta, maana ukimtafuta ni maneno maneno, lawama, matusi, muda mwingine sana matusi yananitukana makubwa mpaka nakaa chini nalia peke yangu. Na sikuwahi kumwambia mtu. Kweli kuna baadhi ya watu sikuwahi kumwambia, hata huyu mwenyewe naishi naye, lakini kuna vingine alikuwa hajui, sikuwahi kumwambia, nilimficha. Kutokana na mwenyewe mazingira yangu nilikuwa nayo, sijazoea kukaa kusema sema hivi, sijazoea. Kwa hiyo ikaenda, kuna siku ndo alikuja akanitamkia, akaniambia huyu bwana, akaniambia mimi nakupenda hivi na hivi, akaongea hali halisi, lakini hakunizuia kwenda shule. Pamoja na kuniambia hivyo, hakunizuia kwenda shule. Na nauli alikuwa ananipa kama kawaida, ila mwenyewe ndo nilishindwa kwenda shule. Yaani kwa sababu tu hivyo hivyo, nilikuwa naogopa, sijamzoea sasa kusema kila siku hivi niende nikachukue nauli. Yaani nilikuwa sijazoea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo nikaenda nikasema mimi siwezi nikakaa nikamtegemea huyu kila siku anipe nauli wakati na babangu na mamangu. Nikashindwa. Nikamwambia sitaki. Alafu pale yule mama sasa ndo alikuwa kashabadilika naye maneno ananitangazia mtaani. Nikasema yani nikakataa kabisa shule. Nikamwambia mimi sitaki shule. Nikienda shule nakuta maneno anaongea ongea yani da wanafunzi wenzangu yani nikawa nashindwa hadi kuvumilia. Nikakataa. Tukahama pale karibu na huyu. Tukapata chumba sehemu nyingine. Tukapata chumba sehemu nyingine, huyo baba mwenye nyumba akakabidhiwa yule mtoto mdogo yule ambaye hana baba, hana baba maalum. Akamwambia huyu ndo baba yako. Kweli tukakaa, tumekaa pale. Sasa tumefika pale tumelipa kodi ya miezi miwili tu. Ndio toka tumefika hapa hatukuwahi kulipa tena kodi. Sasa ndio nyumba mama yeye ndo akawa mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni mlevi, mke wake alishafariki. Tukaishi naye hivyo hivyo, ndo kama wenyewe ndo tumeishi naye kama baba, sasa yeye ndo akawa anatulea. Lakini pamoja na tumetoka kule alikuwa anakuja ananifuata. Na akija haji mikono mitupu, anakuja na chochote kitu, anakuja pale na hela, anaacha. Na kutokana na tabia ya mamangu ule mdogo nilikuwa naishi naye, yeye alikuwa hasiti kupokea. Yaani akija pale ananiita kama hivi, tunaenda dukani, tunanunua yani bidhaa kama ni mchele, kama ni unga ni anaacha hela, ananunua vinywaji, juisi, anapiga mahesabu tupo ngapi mle ndani na vinaenda, na anampa mamangu mdogo na anapokea. Kwa hiyo yeye yani alikuwa yani sio kama mzazi vile aseme yani mkataze kwa vile mwanangu ni mdogo, yani nimkataze kutokana na mahusiano, like yeye ndio kwa anachochea. Kwa hiyo nikaenda nikaishi naye hivyo hivyo, tumeishi naye mpaka siku ya siku nilivyokataa shule, nikaenda shule na mamangu mdogo.
Uliishi na nani sasa? Okay.
Nilivyokataa shule nikaitwa shule. Nikaambiwa nimuite baba na mama. Nikamuita mama. Kutokana na mama kidogo ndo nilikuwa namuweza. Japo na yeye alikuwa na kauli chafu, alikuwa na kauli fulani hivi, lakini yeye ndo nilikuwa namuweza, na yeye nilikuwa namuonea huruma kutokana na hali yake halisi, alikuwa na mikopo mingi. Japo sijui mwenyewe mikopo yake mingine anaifanya nini. Kwa hiyo nikamuita mama. Nilivyomuita mama akaongea pale na walimu akasema mimi na mzazi mwenzangu tunashindwa kuelewana kutokana na babake huyu ana kauli chafu. Babake ana kauli chafu. Mwalimu akasema nipe namba za huyo babake, akapigiwa simu baba. Alivyopigiwa simu baba akaulizwa, akasema mimi nipo Ruvu. Ruvu ambako ndio nyumbani kwao, mto Ruvu hapo. Akaambiwa na mwalimu hivi, upo Ruvu? Akasema ndio nipo Ruvu. Akaambia kesho unahitajika shuleni. Hakuwepo Ruvu hapo, hapo anaishi Keko. Asubuhi kweli Nikamwahi pale getini, niliambiwa, nilivyotoka pale niliambiwa babako kesho ukija utamkuta getini, utaingia naye. Nikamwonyesha mpaka mwalimu ambaye anatakiwa kuongea naye, nikamwambia sawa. Kweli mimi nimefika shule nikakutana na baba, kakaa pale getini ananisubiri. Nikaingia naye, nikampeleka mpaka kwa mwalimu wangu ambaye atakuwa ongea naye. Akaongea naye, yani akaongea hali halisi alichojitetea juu yao, maana niliwekwa pembeni juu yao. Akaahidi pale, akasemaje? Akasema mwanangu kuanzia leo nitampeleka, nitamkabidhi mama yake. Sikuwepo kwenye maongezi yao, lakini alikuwa anahusiana pale, alikuwa anasemwa kutokana na mimi siji shule, mahudhurio yangu madogo, nikaambiwa nikae pembeni waongee wenyewe wakubwa. Nikatoka. Kwa hiyo sasa pale alivyotoka pale, walivyomaliza nikaitwa, ndo nikasikiliza maongezi ambayo alikuwa ya mwisho. Ndo alikuwa anasema pale, alisema mtoto nitamchukua, nitamkabidhi kwa mama yake, hapa nitamnunulia madaftari, nitamnunulia kila kitu, kama kuna kitu kimepungua nitamlipia, yani kila kitu afu nitaenda kuishi na mama yangu, nitakuwa naenda nakuja shule sasa kama kawaida. Akasema na mama yangu atamuinua kibiashara, mama yangu awe sasa hela shule, hata kama baba amekwama, mama awe ananipa mimi, asishindwe kunipa 1000 ya shule. Kweli walivyotoka pale wakaelewana, nikaenda mpaka kwa mwalimu mkuu, akaongea na mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akamwambia ikishindikana hapa, yani ikishindikana mtoto akianza tena utoro, wazazi mtawajibika, mtapelekwa polisi. Babangu akakubali. Ndani ya wiki ile ile natoka pale na babangu, nilienda shule siku 2. Hakunihudumia, hakufanya chochote, yani hakuonyesha chochote kile. Nilikimpigia simu anatukana tena matusi kama kawaida. Na hapo hajanikabidhi kwa mama.
Ukiachana na matusi aliyokuwa anatukana, maelezo yake ya hizo kauli chafu alikuwa anazungumzia nini? Hiyo baada ya siku mbili kwenda tu shule ukamcheki, ulimcheki ulimwambia nini na majibu yake alikuwa ni yapi?
Majibu yake ananikana, ananiambia kwanza, yani ni matusi, matusi ndo kaeka mbele. Akianza kutukana matusi anatukana, unakaa utamsikiliza. Afu akimaliza hapo anaanza akaambia fanya unachokitaka. Kama unaweza fanya hata umalaya uende shule. Akawa anaongea. Anakubali hivyo hivyo na nyamaza zangu kimya.
Na hiyo sio mara moja.
So mara moja wala sio mara mbili wala sio mara tatu. Ni kila ninapopiga simu, kama ukiweza kufanya malaya fanya, utajua mwenyewe, alikuwa anaongea.
Anakuambia fanya umalaya uende shule. Yaani ili mradi tu ujihudumie, maana yake ufanye umalaya.
Hapo tulivyotoka shule ilibidi aliahidi ataninunulia madaftari, begi, nini atatoa, afu ndo atanikabidhi kwa mama yangu.
Na wakati huo uko form ngapi?
Nipo form 1, hapo nipo form 2 sasa. Ndo aliahidi ataninunulia hivyo vitu kila kitu. Alafu ndo atatoka na mimi mguu kwa mguu, atanipeleka kwa mama yangu. Kwa hiyo tulivyotoka pale shule, ilihitajika kwanza nirudi hapa ambako mimi naishi, alafu yeye anunue hivyo vitu ndo niende kwa mama yangu. Nikarudi, lakini nilivyorudi pale nimeenda shule siku 2 tu. Sijaenda tena shule, yani sijafanya chochote, nikimpigia simu ndo kama hivyo, mpaka yule mama mdogo naye anampigia simu, anaongea na huyo. Hata pia mamangu mdogo nilikuwa naishi naye pia naye alikuwa ni mtu wake. Japo ni shemeji yake, naye pia alikuwa ni mtu wake.
Kwa maana yake alikupeleka kwa kimada chake.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa aje kipindi hicho huko pale?
Alikuwa kuja, alikuwa anakuja mara moja moja. Alikuwa anakuja. Kwa hiyo sasa nilivyoona mambo yanazidi kuwa mengi, nikimpigia simu mara mwisho ndio nilimpigia simu ndo alivyonitukana matusi nilivyoona hapo mengi. Nikachukua jukumu nikachoma madaftari moto. Yote. Nilichoma moto madaftari. Nilivyochoma moto madaftari, siku nikatafuta nauli nikaenda shule. Mwenyewe nikaenda shule. Nilipofika kule nikakutana na mwalimu wa darasa, nikaenda kumkatalia tena mbele yake, nikamwambia mwalimu mimi sitaki shule. Akaniuliza chanzo, nikamsimulia hivi na hivi. Akaitwa tena baba yangu, akaenda shule. Safari hii yeye ndo alitoa maneno kabisa, alisema kabisa mimi nipo tayari kwa chochote. Yaani hata kama asipokuja shule huyu, nipelekeni polisi, nifungeni, nifanyeni chochote. Akapata na jukumu lile lile, nunua madaftari, nunua kila kitu mtoto ambacho hana, mkabidhi kwa mama yake, mpe mama yake mtaji wa biashara, afanye biashara, atakuwa anaenda shule. Akakubali. Kweli akaninunulia madaftari, akaanza nilivyotoka naye pale pale, akaninunulia madaftari, alininunulia madaftari mangapi? Alininunulia madaftari 6. Madaftari 6 alininunulia, na niliambiwa nianze kuandika notes kuanzia za form 1 mpaka za form 2 tulipofikia. Kweli niliandika notes kwa kuandika tu nikopo hivi chapu, na dadangu yule naye alikuwa ananisaidia kwa vile za form 1 si nilikuwa nishapita. Kwa dadangu naye alikuwa ananisaidia kuandika, mtoto wa mamangu mdogo. Niliandika, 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 niliandika nikamaliza.
Walikuja madaftari mengine ya kumalizia yeye, alininunulia tena mama yangu, yeye ndo aliongezea madaftari. Hapo bado mama alikuwa hakupewa jukumu la kunichukua kwa sababu
Ni madaftari haya ya kawaida au zile countable?
counter. Na hapo mamangu alikuwa hana jukumu la kuniambia njoo huku kwa sababu bado niko mikononi kwa baba na ameambiwa mpaka baba anikamilishe kila kitu ndo anichukue. Kwa hiyo hakutaka malumbano tena. Kwa hiyo madaftari mengine akamalizia, vitu ambavyo nilikuwa sina vyote mamangu akameongezea ongezea, kwa vile ndio hivyo biashara kwa anafanya, akaongezea ongezea, mimi nikapata, nikaandika kweli nimemaliza, nikaenda shule. Nilienda shule ndani ya wiki hiyo moja. Hapo bado sijatoka mikononi kwa baba, nimeenda shule ndani ya wiki moja, na wiki moja hiyo ila nauli alikuwa ananipa mama. Ndio alikuwa anatoa hela nauli. Alikuwa anatuma kwa mwalimu wa darasa. Yaani mwalimu wangu huyo wa darasa huyo ndo alikuwa anamtumia. Yaani mimi nikitoka pale, yani nikifika shule, mwalimu ananipa nauli ya kesho, ananipa hela ya kula, yani kila kitu sasa niko nachukua kwa mwalimu. Ila inatoka kwa mama yangu. Ikaenda ikaenda, mamangu akakwama tena marejesho kama hivi, marejesho yake makubwa makubwa, akakwama. Babangu hivyo hivyo anihudumii safarini, ikakataa kabisa. Nikamwambia sitaweza. Kama ndo hivi changamoto ndo hivi shule mnanipeleka wiki, kwa kweli sitaweza. Nikachoma tena moto madaftari yote, nikamwambia safari yani sitaki mjadala na mtu, sitasoma, sitafanya chochote. Nilivyosema hivyo ndo babangu yani ndo akazidisha matusi, akaongea siku akanitukana matusi. Utajua mwenyewe kwanza malaya sijui nini, ananitukana yale matusi makubwa makubwa yale. Nikajishukulia Mungu. Ndio hivyo nikatengeneka mpaka nilipopata mimba ndio naishi naye, lakini mwenyewe hajanikataa mwenye mimba yake nilienda.
Sawa, umeruka. Twende hatua kwa hatua. Baada ya kuchoma madaftari, babako akakutukana, akakuita malaya na kila kitu. Nini kiliendelea baada ya hapo? Tupe hatua zote mpaka ukaja kuanzisha mahusiano na huyu jamaa, mpaka ukaamua kuanza kuishi naye.
Baada ya hivyo pale tulipokuwa tunakaa kuna mama tu jirani ana watoto wake wawili, mmoja Salumu mmoja Mshamu. Huyo mama ndo alijitoa kama mama yangu. Yaani ndo alinipenda kwa kila, yani mama alijitoa na mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi. Hata nikisema hapa nipigie simu kwanza muda wote ananitafuta, ananisalimia nini, naongea naye. Baada ya vile mamangu mdogo mimi aliniambia mimi mtaani wananisema napopita, wananiambia wanangu wanaenda shule, wewe uendi shule, sijui nini, kwa hiyo nimekuchoka, nenda kwa baba yako. Nikamwambia sawa. Nikifikiria nikienda kwa baba, yani hata sijafika, baba anaanza kutukana, nachoka. Mpaka wale wapangaji wenzao anamwambia Juma tusikilize, lakini hawapi, hamna anayemsikiliza. Yule Masalumu ni yani ni kwa vile Masalumu naye alikuwa pale halisi pale anaiona, alinichukua Masalumu. Akaniombea tu kwa mtu, yani nikawa sasa kulala na ala mule kwa mamangu mdogo, na ala mule ndani, ila kula nikapo nakula kwa Masalumu kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Unakuta asubuhi nikiamka mimi nipo zangu kwa Masalumu namsaidia kazi. Asa yeye anatoka anaenda kwa watu, anaenda kutangaza, Aisha hafanyi kazi nyumbani kwangu, hafanyi hiki, hafanyi hiki, aoshi vyombo, sasa hivi anaosha vyombo kwa Masalumu. Muda huo mimi kashanifukuza, yani hapo mimi nimefanya kulala kama msaada. Nikaenda akanifukuza kabisa mpaka kulala. So mbaya. Pale nilipotoka pale kwa bibi yangu, nilienda sasa nikapo naishi pale pale kwenye nyumba ile ambayo nilitoka mwanzo, nilikuwa naishi na mamangu kufikia mule ndani kwa babangu sasa. Nikaona mule kwa bibi yangu. Ila pamoja na kulala mule, nilikuwa natoka pale asubuhi naenda ndo kama hivyo nashinda kwa Masalumu. Pale bibi yangu ana mtoto wake anaitwa Zaina. Huyo ndo shangazi yangu ambaye yani mule ndani mimi alikuwa ananipenda ananijali. Shangazi yangu anafanya biashara mantilie. Akaniambia mwanangu njoo unashinda hapa asubuhi, mchana, jioni unakula, unanisaidia biashara. Afu ukiondoka hapa nakupa hela. Nikamwambia sawa. Kweli kwa nikawa nashinda pale kwa shangazi Zaina, nikitoka pale asubuhi kwa bibi kulala, naenda kwa shangazi Zaina. Namsaidia biashara, nafanya biashara, nikitoka pale ananigia kama 2000 kama 3000. Ananigia na biashara alikuwa anafanya pale, so yani kazi alonipa mimi so ilikuwa sio kazi kubwa, amna. Naye alikuwa na mtoto wake mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale namshikia tu mwanae yule, yeye anapika au muda mwingine ananiambia nimsaidie pale kupika, namsaidia kupika. Tukimaliza tumemaliza. Shangazi nimechoka naenda nyumbani, ananiruhusu. Umekula nimeshiba, nimeshiba, ananiruhusu, ananipa hela yangu, naondoka kwa bibi. Ndio hivyo nimekaa, nikaanza kuchukua vitu kama hivi kwa mua, nikaanza kukopa, nikakopa, yani nikipata hela Kuna muha hivi, yani nimemzoea sana. Nikipata hela ananiambia kama hivi, namuuliza kama hivi kapula nguo bei gani, ananitajia kesh. Kwa hiyo naeka hela yangu nampa, anaenda kunichukulia, ananiletea, na akiniletea vinakaa kwa Masalumu. Nikanunua vitu vyangu kama hivi vyombo, naeka zangu ndani kwa Masalumu mule. Kwa hivyo nimekaa naye mpaka siku nikaja, nilivyotoka pale kwa shangazi Aina nilienda nikaacha. Niliacha, nabaki tu pale kwa Masalumu. Nashinda pale mchana jioni, nakula pale pale kwake, anachukiacha mume wake tunachukula yuko na watoto wake, tunakula wote pale. Kulala nikalala kwa bibi kama kawaida. Ndio ikaenda mpaka nilikuja kupata mimba. Niko pale kwa Masalumu, wa kwanza kumwambia kabla sijamwambia mamangu, nilimwambia Masalumu. Kwanza mwenyewe aliniona. Yeye ndo aliniambia utakuwa una mimba, nikakataa, nikamwambia hamna. Mbona sina dalili yoyote inaonyesha kama mimi na mimba? Akaniambia hamna, utakuwa una mimba. Na pamoja nilivyokuwa nashinda kwa Masalumu na kwa bibi, alikuwa anakuja, huyu mwanaume alikuwa anakuja pale. Na kipindi kile hela tu alikuwa nazo. Alikuwa ananisaidia. Kama hivyo ndo nikipata hela anavyonipa naeka, nanunua hiki naeka. Mpaka alivyokuja kufeli, alifelishwa na kitu kidogo tu. Siri yake mwenyewe anajua, japo ameniambia. Mpaka alivyokuja kufeli pale biashara zake. Kwa hiyo ndio nikatoka pale. Ndio nimeshika ujauzito nikaja kwa mamangu sasa. Kwanza baada ya Masalumu kuniambia nina ujauzito nilianza kuumwa umwa, yani nilihisi kama naumwa. Nikaja kwa mama nikamwambia mama mimi naumwa. Akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia sielewi. Naye aliniambia nina ujauzito, nikakataa, nikamwambia hamna, mbona mimi sina dalili yoyote inaonyesha ujauzito. Akaning'ang'aniza, akaniambia kapime, nikakataa, nikamwambia mimi ujauzito sina.
Wao walikugundua kwenye nini? Kuchoka choka labda ilikuwaje?
So kutapika. Walinigundua kwenye kutapika. Waliniambia huyu huo utakuwa ujauzito. Nilivyokataa nikataa, nilivyokuja huku mama akaingia gharama, akaenda kunipima, akanipeleka hapo hospitali, akaenda kunipima. Na hapo ndo alimtafuta tena baba. Kwa maana yeye akamtafuta baba. Baba akamwambiaje, natuma hela. Nenda kwanza mkaulizie bei ya vipimo, afu nitatuma hela mimi, ataenda hospitali atapima, afu nitatoa na hela ya vidonge. Akatuma hela, yani atatoa hela ya dawa sasa kama nikishajulikana na ugonjwa. Yeye sasa atatoa, atagharamikia dawa, matibabu.
Yaani matibabu.
Lakini haikusaidia chochote. Alipigiwa simu mara mwisho, aliambiwa, yani mama alikopa, sasa alilazimika kwenda kukopa. Alimwambia yule, bahati nzuri tu yule mdada pale alikuwa anaelewana naye, akamwambia naomba unipimie mwanangu maana naona sasa hivi anazidi kutapika tapika. Nipimie mwanangu ana ugonjwa gani? Wakanipima malaria, wakanipima UTI, wakanipima na typhoid. Nikaonekana na typhoid nyingi. Sina malaria, sina UTI. Wakaniandikia sindano 5. Akapigiwa simu baba akaambiwa, we, alitukana matusi. Aliongea mama akasema ndo sikutafuti tena.
Sababu nini za tukana?
Yaani mimi sijui sababu, ni sijui ndo tuseme ndo binadamu anavyosema amelogwa, sijui sasa. Basi ni ndo kanigalamikia hivyo mamangu, nikachoma sindano 3, lakini ile hali sasa ikawa inazidi. Mama akasema hata nenda kapime mimba. Na ule mdada naye wa pale hospitali nilikuwa nikienda kuchoma sindano ananiambia hamna Aisha, tupime mimba. Nikakubali, nikamwambia sawa. Nikapima mimba. Nilivyopima mimba, nilivyorudi kwa mama sikumpa kwanza majibu.
Wakati huo unafahamu.
Wakati huo sasa ninafahamu. Nilimwangalia, akaniambia vipi majibu, nikamwambia hamna, sina mimba. Akasema da, afadhali hata kwa sasa hivi hujapata mimba. Nisogeze sogeze hivi nikijenga pale chini hata ukija kupata mimba huko pale chini. Afu ni sikumficha, nilivyokuja nilimwambia. Nilimwambia mama nina mtu wangu. Nilimwambia, yani nilimweka wazi kabisa. Akakubali. Japo mwanzoni mwanzoni alikuwa anaongea, lakini hakuna namna. Alienda yenyewe akakubali. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo nilimwambia sina mimba, mchana hiyo tukafanya biashara pale. Ilivyofika jioni ndio nikampa majibu. Kabla ya kumpa majibu nilimtafuta huyo hapa nikamwambia mimi mjamzito. Akakubali, akaniambia umemwambia mama? Nikamwambia mama sijamwambia, nimemficha. Akaniambia ongea kwanza na mama. Nikamwambia sawa. Kweli ilivyofika jioni ile mama sasa kashatulia, kashapiga mahesabu yake ya hela nini, akili sasa ishatulia. Ndio nikamwambia bwana mama, mwenzio mimi nimeenda kupima nina ujauzito. Akaniambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Nikamwambia ndio hivyo. Akaniambia mpigie simu mwenzio Shafii niongee naye, mtumie message apige. Nikamtumia message akapiga. Alipopiga akaongea na mama, wakakubali. Sasa ndio alikuwa biashara kashayumba. Yaani kashayumba, yupo tena kama zamani hivi. Kwa hiyo akaelewana na mama akamwambia kwa sasa hivi nafanya biashara tu hivi ndogo ndogo hizi. Nikipata kama hivi nitakuwa natuma. Wakakubaliana na mama. Kweli nikakaa na ile mimba mwezi wa kwanza, Imehitajika hela, anatafutwa, inatumwa kama anaye anatuma 10,000, 5,000, yani chochote alichokuwa nacho kwa anatuma nakula. Nimeishi naye pale kwa mama. Changamoto imekuja yani mama nani na kakaangu. Yani wewe ndo changamoto. Yani akielewana na mamangu tu mimi nagombana na mamangu. Yani akishaelewana na mamangu mimi nagombana na mamangu. Alivyokuja sasa akaingilia kati. Yani alivyokuja yeye sasa ndo ikawa chanzo mamangu akawa upande wangu tena hayupo. Na yeye kwanza ndo mwanzoni nilivyomwambia mamangu ana mimba, yeye ndo alikuwa ananikandia. Yeye ndo wa kwanza kumwambia. Kwanza nilimwambiaga na mchumba. Yeye ndo wa kwanza. Akananiuliza wewe mchumba ana hela sijui nini, nikamwambia alikuwa anaongea anafanya kazi gani, alinioje, nikamjibu. Sasa siku hiyo kosa lilitokea, niliazima simu ya huyu hapo. Nikampigia yani niliazima mwenyewe, yani simu yake kama hivi umeona nashinda nayo. Kwa hiyo siku hiyo niliazima simu yake nikaichukua nikatoka nayo, nikaenda kulala nayo. Nikampigia simu mama usiku, nikampigia simu mama usiku nilikuwa naongea naye. Nilipompigia mama usiku afu kakaangu alikuwa anafanya kazi ya ulinzi Kariakoo analinda. Kosa nikamtumia message kakaangu Shila, ni kama yani salamu, maana simu si sina. Kwa hiyo ilivyofika ile siku nikajua kabisa ikifika mchana muda wote analala akishatoka kazini. Kwa hiyo ngoja nikasema muda huu kakaangu yupo macho, ngoja nipige naye story. Nilipopiga naye story akaanza kuwaka. Hiyo simu ya nani? Hiyo namba nani? Na namba si alikuwa anaijua. Nikamwambia lakini hajanielewa mwenyewe kajajua, akakata simu akaniambia tutajuana asubuhi. Nikamwambia sawa. Asubuhi kama mida saa 2 nikampelekea simu yake. Nilivyompelekea simu yake akapiga simu kwa huyu akapokea, akaanza kumsema na huyu. Sasa hivi unajamulia, unalala na mdogo wangu, sijui unafanya unachokitaka, maneno kibao. Huyu akamwambia mimi sijui unaongelea nini. Akamwambia kwani jana si ulikuwa na mdogo wangu, ulikuwa umelala naye hapo mpaka akachukua simu yake, simu yako sijui kakaa na chati chati na mimi. Huyu akataka akasema ngoja nimtafute mwenyewe, umalizane mwenyewe, muongee tuwe watatu tuongee. Kweli akanitafuta nikamwambia, hata hivyo hajaelewa. Yeye sasa ndo akaamesemaje? Na kwanza sasa hivi nataka nimwambie na mama yako. Nataka nimwambie na mama yako. Nikamwambia sawa mwambie, nikakubali. Ndo akamwambia mama. Alivyomwambia mama sasa yeye ndo alikuwa anampampu mamangu mpaka sasa anakataa, anaongea maneno kibao mpaka akanikana, akaniambia kwanza sio mwanangu nini, aliongea maneno mama yangu kutokana na mwanaume. Yani alivyosikia ndo na mwanaume. Akanikataa, yani akaongea maneno kibao, kimeenda yani hivyo yani. Nikasema sawa, nikakubali. Lakini ikaenda mama ni mama. Mwenye siku akanitafuta, akaniambia niende, ndio hivyo nikaenda. Hapo sasa ndo niko naishi sasa na Masalumu hapo. Shida la nipo naye. Nilivyoanza kwenda kwa mama yangu tu kama hivi nikamuunganisha na Masalumu, nikamwambia bwana mimi alikuwa ananilea sio mama mdogo wala sio nani. Ni huyu hapa Masalumu. Akaongea naye wenyewe wanajuana, nikamtambulisha wakaanajuana hivyo. Sasa nilivyomwambia tena na huyu nilivyomwambia tena na mimba ya huyu, hata hakubisha wala nini wala hakuwa mkali. Aliongea na wakaongea wakayamaliza, mtu na mkwe wake. Wakaongea na wakaongea wenyewe kuhusu swala la barua hivyo yani, wakamalizana wenyewe huko juu kwa juu.
Yaani maana yake huyu jamaa yako anataka kukuchumbia au ashakuchumbia?
Ndo anataka kunichumbia, ndo alikuwa wameongelea mambo ya barua wenyewe, wamemalizana, wamepangiana siku ya kutoa, wenyewe wanajuana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa hapa mmefikaje hapa kwenye hii nyumba? Na ni nyumba ya nani? Maana naona hata mazingira yake bado pia haijakaa sawa, hususan ndani na nini. Pia kule mnapolala mnalala chini kwenye hiyo jamvi tu, sijui shuka ametandika. Tuelezee pia background ya haya mazingira.
Kwenye hii nyumba. Nyumba hii ni ya mwenye nyumba kabisa, kama anavyojulikana mwenye nyumba alikuwa na mpangaji wake anaishi humu, ila alikuwa naye anafanya kazi za mikoani. Kwenye kusafiri safiri kama hivi nasikia ndo akavunjiwa chumba chake, akasafishwa kila kitu hapa hapa. Ndio hivyo madirisha unaona waling'oa hayo, milango nini, wakavunja kila kitu akachukua. Sasa baada ya hivyo nilivyokuja sasa kuishi na mama, ndo nilivyokuwa hivi mjamzito hivi. Si mamangu pale sina sehemu ya kulala. Nilikuwa kuna sehemu sana niombea tu nalala. Kama hivi leo nimelala huko, kesho nimelala huko, leo nimelala huko. Sasa kipindi kile mimba ilikuwa ndogo, ilikuwa hainisumbui, hata biashara nafanya. Akanipa mtaji nikawa nafanya nakaanga miogo sana, ndo mazingira haya ambayo naishi haya. Nilikuwa nakaanga miogo. Alivyoona hii nyumba ndo akaongea na mwenye nyumba hii, akamwambiaje, anaomba aishi kwanza msichana wangu kwa muda, namtafutia makazi, alafu atatoka, yani ampangishie, sio ampe bure, ampangishe.
Yule bwana akasemaje, hiyo nyumba nilikuwa nataka niivunje nitengeneze tena marekebisho, yani nirekebishe tena. Lakini kwa vile ushaomba, mwache basi akae, mtakaposema siku tunatoka mimi nitafanya marekebisho yangu. Mama akasema sawa. Kwa akamalizana yenyewe na mwenye nyumba, kama ni walipeana kodi, walipeana hapa nje ndio kulikuwa kuna mlango. Mlango hapo ndani ulikuwa hamna mlango. Kwa hiyo nilivyofika mimi nilivyokuwa nafanya biashara kama hivyo kanga miogo, kakaangu akatoa taarifa kwa mama, akamwambiaje? Kuna mama akamuomba hela hiyo siku. Akamwambia mwanangu Shila, toka umepokea mshahara wako nimekula 25,000 yako tu, na mshahara unapokea 170,000. Na hii ni miezi, mwanangu nisaidie hela ya rejesho. Yule mtoto akaanza kuwaka, akaanza kumwakea mama yake. Kwanza mikopo yako haina faida, unakopa mikopo si unafanyia nini? Maneno kibao. Mama akaniambia shika simu ongea na kakako, namsikiza maneno ananiambia. Nikamwambiaje? Akaniambia hivi. Nikaongea naye mimi, nikamwambia hivi unachokiongea unakijua? Akasema ndio nakijua. Akaongea sasa, tukawa tunabishana na mimi kuhusu hivyo mambo ya hela, kitendo cha mama kumuomba hata 5,000 hata 10,000 tu ikamshinda. Kwa hiyo nikamwambiaje, mama ana mtoto anamlea yatima, mtoto wa kaka yake anamlea, ana kumsaidia, yani ndo anamlea. Kama nikamtolea mfano mkopo huo mmoja ambaye aliingia deni, alikopa kwa riba laki kwa 150,000, akamchukulia huyu mtoto nguo za sikukuu. Yani mtoto akafunga Ramadhani vyungu vyote. Alafu sasa nguo hivi kweli akose, afu ni mtoto mdogo. Atajisikiaje? Nikamtolea mfano mkopo huu. Akaniambia kuna ulazima gani wa yeye kupata huyu mtoto kupata nguo? Kwani hawezi kukaa bila kuvaa nguo? Yaani nguo kwani nyingine hawezi kuvaa? Nikakata simu, nikamwambia basi hauna haja kuongea na mimi, hata ukiongea tutaelewana. Akaniambia sawa. Nikakata simu nikaachana naye. Akapiga tena, akatuma message siku hiyo. Akasemaje, kwanza mimi sasa hivi nimeoa, msiniombe hela. Na mke naishi naye ana mimba miezi 4. Na nishampeleka kliniki na kila kitu kinajulikana, na babangu kijijini nishampa taarifa kama mtoto kama mimi naishi na mwanamke sasa hivi. Akanaongea kashfa, yani katuma message ya kashfa. Mama akaniambia usimjibu, achana naye.
Ni kaka yako mama mmoja.
Ni kakaangu mama mmoja ambaye ndo wa kwanza, kutoka yeye nafuata mimi. Nikamwambia sawa. Kweli nimeendelea kukaa naye. Lakini sasa changamoto ikawa imekuja vipi? Baada ya mimi mama kunitafutia chumba hiki, nilivyoanza kuishi huku bondeni sasa. Kwanza kabla hata ya hapa, nilipokuwa nakanga miogo pale kulikuwa kuna banda. Kulikuwa kuna banda hapo ambalo ni si uwanja wake, huu uwanja wa ulisi ambao nilikuwa nakangia miogo ya kina mama. Kwa hiyo alimpata mpangaji ataka kufungua genge, akajenga banda. Akamwambia naomba nijenge banda nitakuwa nakulipa, hakuwahi kumpa hela yani. Kwa hiyo na mimi ndo nilipokuwa nakangia miogo hapo, nikamuomba yule dada, yule dada ambaye ni mwenye banda, si alifunga banda lake yani mwenyewe alikuwa afanyi biashara. Nikamwomba kutokana na hivi mazingira kuombeombewa kila siku kusema kulala, nikasema kwa kweli sitaki. Nimechoka. Kwa hiyo nilivyomwomba funguo ya ile banda, nikaa nalala bandani. Kwenye hilo banda hapo nje uwanjani.
Nitakuja kesho tena kunionyesha.
Limebomolewa. Kwa hiyo nikaa nalala bandani. Nimelala bandani, nimelala bandani. Ila hata mwezi sijamaliza. Mwezi sijamaliza. Nilivyokuwa kipindi nalala bandani, nilimwambia na wewe mwenzangu ambaye sasa yeye alikuwa anakaa peke yake Ombo, nilimwambia. Nilivyomwambia kama nalala bandani, akaniambia mazingira unalala wewe sio salama. Akaja tulale wote bandani. Nilimwambia basi. Kwa hiyo akawa amekuja tukawa tunalala wote bandani. Kweli nimelala naye bandani mpaka sasa usiku alivyokuja kubomoa banda lao, ndo mama sasa maneno alikuwa anaongea pale akanasemaje? Banda sasa lishabomolewa, tuone utalala wapi? Mama yangu mzazi. Sasa tuone utalala wapi? Nikamwambia sawa. Na shangazi yangu tu, mjomba wangu akanipa moyo, akaniambiaje? Utapata sehemu ya kulala, maneno mamako si unamjua anaongea ongea tu. Nikamwambia nishamzoea. Kweli. Alivyotoka pale walivyohesabiana na ule mdada, maana alivyobomoa banda kauza na mabati. Wakalipana hela moja kwa moja. Walivyolipana sasa akamfuata shangazi akampa 10,000. Akamwambia 10,000 pika chakula wale watoto ambao ule mtoto ambaye anamlea yeye saa yatima huyo amemwombea sehemu ya kulala humo kwa kaka yake binamu. Kwa hiyo akatoa 10,000, ile ilibaki pale mkononi, alibaki na 15,000. Akasema 15,000 hii naenda kumtafuta fundi amtolee Aisha mlango wa nje amwekee pale ndani, Aisha alale mle ndani, maana kile chumba cha ndani dirisha lipo. Nilipofika pale mimi shangazi akaniambia, maana nilikuwa bado natoa vitu. Shangazi akaniambia Alivyoniambia nikamwambia sawa. Kwa siku ile fundi hakupatikana. Nikalala mule mule. Kalala mule kwa shangazi, kuna chumba fulani hivi, japo kibovu kibovu kina yani ufa mkubwa ule unataka kudondoka. Nikalala mule. Siku ya pili yake kilichoendelea hakuna. Nikamfuata mamangu aliyosema ananitengenezea humu, ananiambia mimi sina hela, nasubiria mkopo wangu. Kwa hiyo nilichokifanya, hela yangu ambayo nilikuwa nakaangia miogo ile ndio nikaua msingi. Na hela alikuwa analia shangazi yangu.
Na mtaji wako ulikuwa na shilingi ngapi?
Mtaji wangu sio hela nyingi, kama 8,000 tu. Nikaua msingi. Nilivyoua msingi wangu nikachukua, nikamtafuta fundi, akaniambia sijui wewe nunua misumari, nikanunua misumari. Nikampa, na hapo akaniambia sijui ninunulie vipombe vyao, vipombe vikali. Nikamnunulia, ndo akanitolea mlango hapa, akanikia mlango huu hapo ndani. Na hapo bado aliniambiaje, mlango huo mkubwa afu mrefu afu mpana. Kwa hiyo hapo hutakiwi kukaa mpaka pabomolewe tena, na inahitajika simenti. Maana ukifungua hivi unacheza cheza hivi unakuta ushaharibika pale mlangoni. Kwa hiyo inahitajika tena ninunue simenti, ninunulie misumari, aanze kugongelea gongelea tena, komeo, sijui nini. Nikaona mambo kibao, nikamwambia wewe niegeshe, mimi nitalala hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo mlango hapo akauegesha tu, kauegesha. Kwa hiyo yani hapo unafungua, hamna komeo, sio kwa ndani wala sio kwa nje. Kwa hiyo ndo humu ndani mimi ndo ninavyoishi, yani nimeishi hivyo, yani mamangu yani ndo kanitafutia, japo yeye ndo kanitafutia. Lakini nikaoa biashara yangu, nikafanya biashara, nikatengeneza mlango, nikaweka hapo, nikavifuata vitu vyangu kwa mamangu mbali, mama Salumu ule. Nilimwagiza huyu hapa, alienda akanifuatia. Ndo kaniletea kama vile kapeti lile, kapu na baadhi ya vyombo vyangu. Hivyo yani. Kwa hiyo ndo nimeanzia maisha.
Hongera.
Asante.
Ni shupavu sana.
Haya.
Mimi sikulaumu kwa chochote kwa sababu ya historia ya maisha yako ambayo umeishi. Ndio maana unaona nimekuacha uongee kila kitu, kwa sababu kiuhalisia haya yote yaliyotokea ni kwa sababu ya wazazi wako. Wao ndio wametengeneza mazingira mpaka imefikia hatua wao umejikuta tayari unaenda kuwa mama katika umri mdogo wa miaka 16, si ndio? Swali langu, kwa nini ulichagua mlango usiwepo hapa uwepo pale ndani?
Nilichagua mlango uwepo ndani kutokana madirisha yapo wazi. Kwa hata nikisema niache hapa, kule kungekuwa wazi, yani ningekuwa sawa, hapa hamna kitu. Na hapa walinishauri tu, aliniambia itabidi ufanye kama ununue hata bati. Mamangu mwenyewe aliniambia ununue bati uweke pale, ununue bati moja used, sijui litakatwa katikati ya kuzibia hapo madirisha, alafu hapo tena ununue bati lingine aweke hapa mlangoni. Nikamwambia hamna, sikai kwa yani nitakaa lakini nitakuja pale nitatoka, sitakaa kwa muda sana. Nitakaa nitaondoka, acha nivumilie tu nikae vile vile nilivyoweka ndo nitakaa vile vile. Kwa ndo hivyo, ndio maana sikutaka mlango kae hapa mlangoni hapa.
Sawa, toka umeanza kuishi hapa mpaka sasa hivi una miezi mingapi?
Mwezi sijamaliza, nini sijamaliza mwezi. Yaani nahisi kama mwezi, kama ni mwezi ndo naelekea. Sijamaliza hata mwezi.
Makadirio kama wiki 3. Sawa. Toka umehamia hapa manake mlianza kuishi na mwenzao.
Toa nimehamia hapa.
Mlianza kuishi pamoja. Ulisema alikuja mkawa mnalala pamoja kwenye banda. Kabla ya kuja hapo alikuwa anaishi wapi na alikuwa anaishi kwa nani? Kwake ama alikuwa amewekwa pia kule?
Alipokuwa anaishi, alikuwa anaishi yani ni rafiki kama ndugu yule. Ni rafiki yani kama ndugu, anaishi Tandika. Na ndo alikuwa anaishi naye, na wenyewe walikotoka huko wanajuana, yani wametoka mbali. Kwa hiyo wamebebana kwa shida na raha. Kwa hiyo akakubali yule mwenzie, akakubali kukaa naye, kukaa mpaka sasa huyu atafute hela apate chumba chake, aje atoe barua ambayo alimwambia atoe barua aishi na mimi. Ila kwa hiyo ndo alivyosikia hivyo, nilimwambia kama mimi naishi bandani, akasema mazingira sio salama, huwezi kukaa humo peke yako, unaweza ukaingiliwa nini. Wakajua labda upo na hela, maana unafanya hivi biashara, wanaweza kukuingilia. Kwa hiyo ndo akaamua bora tuje tukae wote.
Sawa, ni mtu unayempenda
Nampenda.
kwa moyo wako wote na umechagua awe mume wako kabisa. Waga mkikaa wawili hususan usiku na nini mmepumzika, Mazungumzo yenu makubwa yanayohusiana na maisha waga mnazungumzia nini? Au mipango yenu mikubwa inakuwaga ni ipi sasa?
Kwa sasa hivi kwanza mipango ambayo tulikuwa tupo nayo ni kutoka kwanza hapa. Yaani mpango ulikuwa hapa ni mkubwa, ni tungepata ni yani tungetoka tu hapa, tungekaa mbali kwanza. Yaani tungekaa hata mbali na mama yangu kama hivi, yani ningetoka mbali na mama yangu. Yaani mwenyewe alikuwa anataka hapo tungepata chumba, tungeondoka. Tungetafuta chumba, kazi zingeendelea kama hivyo, maana ndio hivi hivi maisha. Ndio hivyo.
Wamesema kwamba jamaa anafanya mchakato wa kuleta barua nyumbani, maana yake kujitambulisha rasmi, ingawa wanamfahamu na washamuona, si ndio? Kwa nini mmeamua kulifanya hivi sasa hivi? Kwa nini msiweke kwanza mazingira sawa, mkahakikisha mna mazingira mazuri, sehemu ambayo mtapata nafasi ya kumpokea mtoto wenu katika mazingira sahihi, sio kama hapa hata pa kulala chini hakuna hata godoro. Kwa nini hamkutazamia zaidi huko, mmewaza zaidi kwenye masuala ya barua?
Amna, mimi sikuwaza huko. Ila sasa changamoto ilikuwa kwa mama yangu. Mamangu yani ndo alitaka hivi vitu yani viende haraka haraka. Maana toka alivyomwambia kipindi alimwambia mara kwanza kabisa na mimba, ndo alimwambia itabidi utafute hela ipatikane barua, kwa sababu mimi akija kujulikana, si ndugu zake akija kujua kama mimi na mimba, alafu yani anaficha kama hivi, anaficha mwanaume, yani inaweza likawa gumzo kwenye familia yao wenyewe.
Na kwa wewe familia yenu unaijua kwa mama yako, unadhani hicho alichokisema ni ukweli ama target tu ni kwamba anataka kukabidhishe kwa huyu jamaa?
Alichokisema naweza nikasema ni ukweli kwa asilimia kidogo. Kwa sababu ndugu wenyewe, yani ndugu alosema yani dada zake. Na ndugu ambao ni dada zake mimi, yani sina yani sijui nisemaje, yani ndugu zake upande wa dadake siwafahamu kiundani. Mimi nilikuwa nafahamu ndugu zake wa kiume ambaye ni kakake mkubwa wa kwanza ya haya, na mwenyewe yani anaishi yani ndugu yani wametengana tengana, yani kila mtu anaishi peke yake. Huyo yeye hana hata habari na mtu, huyo haya ana mdogo wake mwingine wa mwisho. Ndugu zake wa kiume wamebaki wawili, mwingine wa watatu yupo kijijini. Wawili ambao ni mkubwa huyo mjomba ya haya, na yeye anaishi na familia yake, alafu na mdogo wake mwingine naye anaishi hapo bondeni. Ni mjomba wangu ndo wa mwisho, Haila. Yeye ndo anaishi na kila mtu yani ana habari kwanza hawaelewani. Kwa ndio maana hata jukumu la kupokea barua baada ya kuona hivyo hawaelewani na babangu, jukumu la kupokea barua wakamkabidhi mjomba wangu ambaye ni binamu yake. Mjomba wangu binamu. Kwa ndo hivyo.
Sawa. Kwa plani ni kuondoka hapa. Plan namba 2 ni kufuatilia masuala ya barua na kila kitu ili wewe uwe huru na yeye awe huru kwenu, si ndio? Sawa. Na sasa hivi biashara wewe hufanyi wala huyu hafanyi biashara, si ndio? So mnaishije? Maana yake wewe kwa sasa hivi mtaji umekufa wa miogo na huyu hana anachokifanya, mnaishije shije hapa?
Mara moja moja kama hivyo anapata, yani siseme kama, yani niseme biashara hana. Niseme msingi wa biashara ndo hana. Yeye hapo alipo hapo anafanya biashara, yani biashara ndo ambayo anaifanya yeye ni msingi hana. Anaendaga mtongani, anachukua madafu malikauli.
Na kauli kumaanisha
Yani malikauli nikimaanisha ile anachukua alafu baada ya kufanya biashara ndo anakuja analeta hela.
anakopa.
Anaendaga anafuata madafu. Sasa sehemu yani swala linakuja, sehemu anaochukua madafu ni sehemu hiyo moja ambako sasa ndo ameweza kuelewana naye huyo mpaka anampa mzigo, anaenda akirudi analeta hela. Shida inakuja kama hivi, mzigo siku ukiwa hamna na yeye biashara inakuwa hana. Kwa afu siku nyingine unaweza kukuta ni mzigo unaweza ukawepo mwingi tu, lakini yeye akakosa kutokana na kuna wale wenye hela zao. Si mtu unakuja na hela yako, mtu anaweza akakupa yeye ambaye una hela akamwacha yule mwenye hela. Sio kweli. Kwa kuna baadhi ya watu wanakuja kama vile wanavyokuja na hela zao, kwa hiyo unakuta anashindwa kupata, alafu ofisi yake, yani kile kifaa chake cha kufanyia kazi, maana ya madafu yake si anauza hivi anatembeza. Kwa hiyo unakuta ile baskeli inamsumbua.
Kwanza mwenye baskeli yenyewe alichukua kwa mtu malikauli kama hivyo, alimwambia naomba nikafanyie kazi, hela yako nitakuwa nakupa. Kachukua kampa hela, alikupa 70,000, kachukua kampa 40,000, bado 30,000. Kwa hiyo unakuta kama hivi kila siku anampigia simu, anamtafuta nini usumbufu. Kwa hiyo unakuta akienda kule akichukua madafu yake hata 40, kama hivi ni msingi 10,000, faida mfano msingi 10,000, faida 10,000. Akichukua sasa anaanza kugawanyisha. Hela itakayopatikana kula kidogo, hela itakayopatikana kumpa yule mwenye baskeli yake na mwenye madafu. Kwa hiyo hela inakupa kama hivi, hela inakupa ikae ndani, tunakuwa ni kwa hiyo unakuta kipato cha kula hivi mara moja moja tunakula, hata kama tujala asubuhi, mchana, jioni tutakuja tutakula, au tumekula mfano asubuhi, mchana tutashinda, jioni hivyo mawili tunaweza tukalala, tukala kesho. Hali halisi ndio hivyo hivyo.
Haya maisha yamekufunza kitu chochote toka umeanza kulipokea hili la kuwa unaenda kuwa mama, lakini pia kukaa na mwanaume?
Hey, amenifunza. Haya. Hey, amenifunza sana tu.
Wakati jamaa alikuwa amevaa shati la kijani lile, nikamwambia una shati linginewe? Akaa kama vile haelewi, kakugeukia wewe ndio utoe hilo jibu. Alafu wewe haujapoteza muda ukaingia ndani ukaenda ukachukua, na yeye akaingia akalivaa. Ni kwa sababu gani kwa hivyo? Wewe ndio unazijua nguo zake zaidi na unajua huyu naweza nikampa hii nisimpe hii na kila kitu, na ndio maana nilivyomuuliza hilo swali akakutazama wewe.
Inawezekana. Inawezekana akawa ananitegemea na mimi kwa upande fulani hivi. Kama hivyo
Maanake wewe ndio mwenye uhakika kwamba lipo ama halipo.
pengine yaani mimi ndio mwenye uhakika kama hii. Pengine anaweza sasa asijue nguo zilipo, yaani asijue yani nguo zake safi zipo wapi, chafu zipo wapi. Anaweza asilijue hilo, mimi ndo nikawa najua. Ndio maana hata pengine kama vile ulivyomwambia aende akabadilishe, angefika angechukua nguo ambazo sio ambazo chafu. Kwa hiyo mimi ndo najua yani ndani, yani najua hiki nimekiweka hivi, hiki nimekiweka hivi.
Jamani, mpole sana. Nimejaribu kuongea naye hapo kidogo, sijui ananiaktia au vipi, lakini kwa leo hii nimemwona ni mpole sana. Nikikupa nafasi ya kumuelezea vitu vitano ambavyo unavijua huyu jamaa wako, mume wako mtarajiwa, maana muda sio mrefu msema ataenda kutoa barua, atakuposa, si ndio? Na kila kitu kitaendelea hapo. Nitajie sifa tano ambazo unaziaminia kutoka kwake mpaka unajivunia kuwa naye. Wakati huo tunaenda kumalizia malizia kwa ajili ya kuweza kuongea na ndugu zetu tuweze kupata chumba, lakini pia na vitu vya ndani. Hebu niambie vitu ambavyo wewe unajivunia kuwa naye. Vitano tu vinatosha.
Sifa kama ulivyosema, mpole kweli ni mpole. Kama unavyomuona mpole. Alafu anifichi. Yaani ananiweka wazi. Yaani kwa jambo lake lolote ananiweka wazi, anifichi. Ndio maana hata baadhi ya maswali yake ulioniuliza ninayajua, nimekujibu. Na sidhani kama kuna swali umeniuliza nimeshindwa kujibu ambayo inamhusu yeye. Yaani ni anifichi, ananiweka wazi. Ndiyo kweli mpole, yaani tunaaminiana.
2, 3.
Tatu ni mpambanaji, ananipambania. Nne, mimi sioni, lakini mimi naona
Kila kitu kiko sawa.
kila kitu kipo sawa tu.
Sawa. So jambo la msingi ambalo nalitazamia hapa ni kuhusiana na makazi. Mtoke hapa. Na kwa kuwa umeomba muwe mbali au nje ya hili eneo, nadhani ili kutokutengeneza watoto kuja kurudia maisha yale yale. Unajua haya mazingira nayo yanaathiri. Watoto wanakuja kuwa na matabia yale yale, maisha yale yale. Kwa hiyo mnatoka zenu hapo ndio kutafuta sehemu nyingine, mnakaa mbali kabisa. Hata ukisema unaenda kwa mama unafunga safari. Yaani mmoja yuko huku, mwingine yuko kule, sio karibu hivi na nini, kelele na mambo mengine yapungue, si ndio? Lakini pia ili muweze kupanga na kufanya maisha yenu kwa uhuru, si ndio? Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, vitu ambavyo vya ndani, kwa sababu naona unalala. Na labda tu nikuulize, unawezaje kulala pale chini? Mimi tu ambaye wewe una kiumbe, unanielewa, tena miezi 4. Unawezaje kulala pale chini pakiwa hapana kitu chochote?
Chini. Chini nalala. Ukiachana na kuzoea na mtu nayelala naye, naye ananipa moyo, ananipa matumaini. Kwa hiyo naona sioni sababu hata nikisema labda nifanye kama kumkomoa, labda ninakasirika kasirika ile sehemu ninayolala haisaidii kitu, mtu ananipa matumaini. Ipo siku tu nitakuja tutatoka pale. Tutalala sehemu nzuri kama wanavyolala wengine. Kwa hiyo sioni sababu. Naona bora kuvumilia tu.
Kwa hiyo hata ukiumia inakuwa kawaida tu.
Kwangu kawaida.
Lakini inakupa shida kwa namna yoyote kwenye kulala ukiwa katika hali kama hii?
Shida napata, unakuta muda mwingine asubuhi nainuka mwili unaniuma, viungo vinaniuma, mbavu, mgongo. Lakini ndio hivyo navumilia.
Na lawama zako kubwa unadhani au maumivu yako makubwa zaidi unayapeleka kwa wazazi, kwa sababu inaweza kuwa ndio sababu ya maisha unayoishi?
Maumivu yangu kweli makubwa napeleka kwa wazazi mpaka inafikiaga hatua. Yaani mpaka mwenyewe naongeaga mimi nasemaga kabisa mimi yatima, yaani nasemaga kabisa mimi sina baba wala sina mama. Yaani kutokana na wazazi wangu wenyewe walivyo, mazingira yani niloishiishi. Sio labda kusema mimi nilikuwa kuishi mazingira hayo kutokana na kazi ambayo anafanya babangu. Babangu anafanya kazi inamuingizia hela. Lakini tatizo babangu ni mtu wa starehe sana. Kwa malalamiko yangu mengi naachia wao tu wazazi. Ndio maana muda mwingine nakaa, yani nafikiria, nakosa cha kufanya nikifikiria ndo mama niliyekuwa naye. Na mimi mara nyingi tu nimekuwa kumtamkia hivi mamangu, nimwambia kabisa mimi mamangu angekuwepo mimi nisingekuwa na maisha haya. Yaani namwambiaga kabisa mamangu. Kwa sababu nikifikiria wangapi wanaishi na mama zao, wanateseka na watoto wao, wanaishi hivyo, yani maisha yanapitia magumu lakini wanakomaa na watoto zao. Lakini mimi nikimwangalia mama yangu naona hajanipambania, nikimwangalia babangu naona hajanipambania. Kwa vitu hivi vidogo vidogo tena bado ananipambania afu bado ananisema. Na changamoto nyingine imekuwa kwa kakaangu. Yaani mimi kakaangu mimi ninamchukia mpaka nakufa.
Msamehe. Sawa. Haya, mtazamaji, nadhani mmemsikiliza Aisha. Ameshaongea full story kuhusiana na maisha yake, maisha ambayo kiukweli ni magumu, mazingira magumu, lakini pia anaenda kumpata mtoto wake katika hali ngumu, kwa sababu umemsikia hapa sasa hivi amesema kwamba nyumba ambayo anaishi ndo hii mlioitazama, lakini madirisha yako wazi. Kwa akaona kuliko kukaa kwenye chumba ambacho madirisha yako wazi, akang'oa mlango wa hapa ambapo amekaa mbele, kaenda kubandika kule chumbani, na bado umekaa tu kama amewegesha na hauna kitasa cha kufunga cha nje wala cha ndani. Kwa hiyo anaishi tu kama mtu ambaye yuko kwenye jumba bovu, si ndio? Kwa sababu hata hii nyumba pia hakuna mtu anaishi kutokana na kwamba haijakaa vizuri. So anahitaji tuweze kumsaidia. Mimi ombi langu ni kuweza kumsaidia sehemu ya kukaa, tumhamishe, tumpeleke kule ambapo yuko Maleila, kutokana na hichi au haya ambayo ameeleza, apate utulivu, akakae kule yeye pamoja na mwenza wake. Lakini cha pili, tumtafutie kitanda na godoro na vyakula pale awe navyo uhakika, vitu vya ndani kwa ujumla kama alivyofanya kwa Maleila. Alafu jambo la tatu, tumfanyie mchakato huyu jamaa yake aweze kupata kamtaji ili aweze kufanya biashara. Ni kijana mpambanaji, nadhani nitaongea naye, mtamsikiliza hatua zote. Aweze kufanya biashara kwa sababu ya kuweza kumpambania huyu mtu wake. Na naamini hata akishapata nguvu hiyo tutamsupport, si wenyewe, si ndio? Aende akamchumbia huyu binti, akishamchumbia basi, kwa sababu mtoto wa Kiislamu hawezi kuolewa akiwa mjamzito, tutasubiria akishajifungua tu, yes, wanafunga ndoa yao, wanaendelea kuishi maisha yao. Nadhani kila kitu kitaanzia hapo. So nitahakikisha nasimamia hili hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kutupatia godoro, niambie liko wapi, mimi nitakuja nitalifuata kwa ajili ya hawa. Kwa mtu yeyote ambaye anataka atununulie kitanda, niambie nije nikifate wapi. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kutoa vyakula, niambie nitakuja kuvifata, na itakuwa rahisi zaidi kwa sababu nitamchukua na huyu nitakuja naye, si ndio? Nikishakuja naye nadhani kila kitu kitaanzia hapo. Tunaomba sana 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 tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu. So naomba tuweze kujichanga sasa hivi hapa, tuweze kupata chochote kitu, tuweze kubadilisha baadhi ya vitu kwa huyu binti pamoja na mwenza wake, ili Mapokezi yao ya mtoto wao yawe mazuri, na mtoto wao tayari atakuwa mtoto wetu. Kwa hiyo tuhakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.